Bila shaka basi, mpendwa msikilizaji, nashukuru zaidi wakati wa Tangatanga za kwangu, mpendwa msikilizaji, na kidogo nikafika katika maeneo kadha wa kadha. Niruhusu basi nianzie eneo la kule Ngetani kule Masinga, ambapo basi kuna kisanga kilitokea katika ploti moja. Jamaa mmoja hapa alipotimuliwa na landlord baada ya, unaona, unapata kwamba wewe unafika mahali uko umri wa kuoa, si uoe. Jamaa anafika mahali kuna wasichana wadada wawili wametokea huko, wanaenda nao kanisa moja. Sasa wakaanza kutandikiana mangumi kwa nyumba huyu jamaa. Aliniahidi atanioa, aliniahidi atanioa. So mkipigana ndio ai, wanadamu ni hatari. Wandugu, hiyo tabia mwache. Ilifanyika kule Ngetani Masinga. Na nikatoka kule nikavuka mpaka kule Gitembene Meru, ambapo basi mama mmoja hapa alishangaza wengi alipomtema mumewe na kuhamia nyumba ya kupanga akidai alikuwa amekosa imani naye. Yaani sijui kama anakosa imani naye kwa sababu anaona huyu ni kama ako na corona ama walikuwa wanafanya harusi, lakini mama ametoka anaenda kuishi kwa nyumba ya kukodisha, ameacha mzee kwa boma peke yake. Sielewi. Sielewi. Lakini basi aliweza kufanyika wapi? Eneo yanazidi kufanyika tu hayo, yalifanyika kule Meru. Ama alikuwa amekula zake. You never know. Anaweza kuwa alikuwa amechana chana zaidi. Anyway, kule Konoin Bomet. Jamaa mmoja, yasemekana kwamba jamaa mmoja hapa ilibidi atoroke alipofumaniwa kwamba alikuwa amekosea kumtilia dozi jamaa mmoja. Yaani alifika mahali akaamua cha kufanya, akaenda kwa mwajiri wake akatulia, na badala ya kumtengenezea sharubati vizuri akachukua pombe akamwekea. Na anajua mdosi wake huwa hanywi pombe. Sasa kuna watu ni wachawi, huyo ni mchawi tu. Ni kule Bomet Konoin. Nikasema wachana na Bomet basi, nikavuka mpaka kule Shanzu Mombasa. Kule Mombasa, Mombasani, watu wa Mombasa mpo? Ambapo basi kule Mombasani jamaa mmoja hapa mtaani hapa alitemwa na kipusa wake baada ya kusikika akirusha mistari. You know, kuna hawa wanaume hawananga aibu. Uko na mke wako na ndio huyo bado hutosheki. Unatafuta mpango wa kando tu na piga piga macho huku na huku. Wewe. Kwa hivyo msichana akasema kama hii ndio tabia huyu jamaa, mimi sikai naye, nashindwa. Tafadhali wanaume, kuwa mwaminifu. Ukiamua kuoa, oa na utulie pale. Kaa na mpango wa katikati, achana na mpango wa kando. Niruhusu nimalizie kwa kisa kimoja ambacho kilifanyika hapa Nairobi, eneo la Yaya, hapa juu tu. Wakati watu wanahangaika kwa sababu ya ugonjwa wa corona kadhalika, kuna duka moja la kuuza dawa ambapo waliamua wakaanza kuambia watu tunauza zile kits za kujipima kama uko na corona. Sasa Wakenya wanasema hapa ni kutengeneza pesa. Na majuzi tu rais alisema kwamba watu wenye atapatikana akitumia advantage ya hali hii kutengeneza pesa atachukuliwa hatua kali za kisheria. Na yeye mpaka hana aibu, mpaka advert kaenda kwenye mtandao social media kwamba tushauza 600 kits, tumebaki na 400 kits. Kwa hivyo kujia haraka, tunauza tunamalizia, while stocks last. Na kuambia maafisa walifika pale na kwenda, la ajabu ni kwamba walipotafuta hiyo chemist yote wakatafuta hawakupata hizo kits, hakuna hata moja. So I'm wondering zile 600 waliuza na zile 400 zimebaki ziko wapi? Si mtu ajitokeza aseme kwamba mimi niliuziwa, sijui. Lakini Kenyans, hai. Hey. Kwa hivyo huyo sasa hivi ana kesi ya kujibu, lakini surely you are taking advantage of people. If that is true, that is very wrong. Kama ni kweli hivyo, basi hiyo ni vibaya sana, kwa sababu mtu anatoka kule anataka kujua, je, mimi nataka kujua mimi niko na corona, unajua kila mmoja kwa anxious anataka kujua, alafu una take advantage. That is very wrong. Very wrong. Kwenye tangatanga za kwangu, Riswa.